Mwezi ujao huduma za msingi ziwe zimeanza hapa katika kituo hichi cha afya, kwa sababu haipendezi kuona fedha imefika afu wananchi wanaona majengo lakini huduma hakuna.
Zimeanza.
Sawa dokta? Sasa haya hayahitaji aje waziri, hayahitaji aje mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya.
Nimekuelewa
Wewe uko hapa DMO, ndio kazi yako kuona hizi changamoto zilizopo. Unachukua mtumishi mmoja mahala unamleta hapa na vifaa vya kuanzia kazi, sawa? Wananchi waone serikali yao iliyoyafanya, kwa sababu ni mengi na makubwa yaliyofanyika na Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini sasa nyinyi huku kutofikiria tu kuweka vizuri taratibu mbalimbali ndio kunachelewesha huduma.
Nafikiri na fedha za nini tumepokea za vifaa tiba.
Mmepokea na fedha za vifaa tiba.
Tumepokea na
Fedha zimeingia lini?
fedha za vifaa tiba ziliingia mwaka jana.
Mwaka jana.
Ndio.
Haya, mpaka leo vifaa tiba huna.
Tumepokea vya milioni 123, bado vya milioni 180.
Ambao commitment yao ni lini wanakuletea?
Hii ya mwisho wamesema tarehe 15 mwezi huu itakuwa vimefika vya milioni 100.
15 mwezi huu ni siku 7 baadaye. Siku 8 baadaye, sio?
Tulisha place order mwezi, ndio alileta vile vya mwanzo, vingine vikawa out of stock, tuka place order nyingine, ndio wamesema kwamba kuna vinapatikana na vingi.
Mlisha press order. Haya, hapo una vitanda, si ndio?
Ndio,
Unashindwa kuvifungua, huna dawati hata la kwako wewe ofisini pale ukalileta hapa ya kupimia pressure, ya kupimia uzito na nini, huduma za kawaida zikaanza. Tunaelewa na dokta?
ndio mheshimiwa.
Haya.
Hujanichukua.